Hello students and welcome back to Dr. Mlelwa Lecture. Tunaendelea na chapter yetu ya tatu kwenye topic za form 1 na chapter yetu ya tatu inaitwa measurement. Baada ya kusoma laboratory na zile rules na zile regulations na safety, then tuna shift kwenye chapter ya tatu au topic ya tatu ambayo inaitwa measurement. So measurement is very simple. Asikutishie mtu kama measurement ni ngumu. Measurement is very simple. So let's go direct tuone, twende what is measurement. Measurement ni nini? Tunapoongelea measurement tunaongelea measurement ni nini? So what is measurement? Measurement is the process of assigning number and unit. So andika hiyo kwenye daftari lako kwamba measurement is the process of assigning number and unit to an observation or at event. Measurement is done through comparing unknown and known what quantities. For example, in measuring the length of the table, we have to compare a table with a ruler or a tape measure. So that why watu wengine huwa wana define measurement kwamba it is the comparison between known and unknown what quantities. Yaani kwa mfano vile ambavyo unapima meza, meza ina urefu usiojulikana, hii ni unknown. Unknown. Alafu tape ina urefu unaojulikana, kwa hiyo known. Tuna compare, and tukisha compare tutakuja kujua kwamba table imeishia wapi. So measurement sometimes tunakuwa tuna define kwamba kwa definition nzuri ni ya kwanza, lakini pia kama umesahau hiyo ya kwanza unaweza kutumia hii ya pili kwamba measurement is a comparison between known and unknown what and unknown quantity. Tunaweza tukasema pia kwamba measurement is a comparison between known and an object. So that also ni measurement. Maana tunapo compare pale ile table na ruler kama tulivyotoka kuelezea, tunafanya nini? Tunapima. Maana tunapima urefu wa meza, meza ambayo ni yenyewe haijulikani. Alafu tunachukua table ambayo inajulikana. So pale tuna compare, maana tunalinganisha kati ya table na ile tape measure. Tunapoongelea tape measure ni kile ambacho kinapima urefu. So tusipoteze muda mwingi hapo mwanzoni. Let's go on the next part. Na tunapoongelea measurement tunaongelea kitu fulani hivi. Kinakuwa kina part mbili. Kwa mfano tukipima urefu wa meza hii, tutapata hii meza ina sentimita 25. Zile 25 sio mawe. Kwa hiyo measurement hapa ilipo hapa ina two parts ambayo imegawanyika. Sorry. Measurement has what? Two parts. This part one and this one, this part here. So these are the part ambayo hii ni number part na hii ni unit part. Yaani kiufupi ni hivi. Tukishapima urefu hapo, unajua tutapata kitu ambacho meza tutaandika kwamba meza ina sentimita 50, let's say. Ukiangalia hapa kuna part hii ya kwanza ni ya maneno, alafu kuna part hii ya pili ni nini? Ni number. So this is the number part. This is the number part. And here this one is what? The unit part. So from here tumekuja kuona those are the parts of what? Of any measurement. Measurement yoyote unaweza kufanya measurement kama hauna hichi kitu. Yaani kwenye measurement hatuandikagi namba kama namba tu inakuwa hivi. No, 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 no. Hichi kitu hakipo kwenye measurement. Kwenye measurement tunaandika namba. Namba lazima iwe na maelezo mbele kwamba hiyo 50 ni nini? Hii 50 ni volume labda centimeter cubic. Hii 50 let's say ni meter per second. Hii 50 let's say it is what? It is liter.
Hii 50, it says that it is how what it is gram, kilogram. So ina depend. Kwa hiyo kwenye measurement lazima tuwe tuna unit. Kwa hiyo kipengele cha unit kwenye measurement cha muhimu sana. Unit kwenye measurement ni kipengele cha muhimu sana. Na in short kwenye physics kiujumla maswali yote tutakayokuwa tunakutana nayo, kwa sababu ni maswali ambayo yamebase kwenye kipengele cha measurement. Sababu kiuhalisia ni kwamba physics yote imebase hapa kwenye measurement. Ukishaelewa measurement umeelewa physics. Tunapokuwa tunaongelea physics, sio kila kitu cha kwenye physics kina unit, no, usinielewe hivyo. Lakini tunapoongelea measurement kwamba we have to measure the speed ya gari inayotembea, hatuwezi kupata kwamba gari linatembea kwa 50. 50 ni nini? Tukiongelea 50 ya gari tunaongelea kilomita per hour. Kwa hiyo measurement ni kipengele cha msingi sana. So tunaona hizo part, kuna unit part na number part. So hizi hapa unaweza ukasimamisha hapo video, copy hizi. Hizi ndo unit za muhimu za kwenye physics. Kuna length ambayo ki unit symbol yake ni meter. Mass unit symbol yake SI unit ni kilogram. Unit symbol ni hapa. Quantity nyingine ni time ambayo inakuwa ni in term of second. Electric current tunatumia in term of ampere. Temperature tunapima in term of Kelvin kwenye physics. Amount of a substance, it is called a mole kwenye chemistry, and the luminosity intensity is measured in term of candela, CL, CD. Sasa kwenye sijui kama tutaweza tutaelewana hapo. Haya. Tukiendelea kwenye kipengele cha measurement, kuna kitu kimoja kinaitwa nini? Physical quantity. Physical quantity is any measurable what? Quantity. Kitu chochote ambacho kinapimika we call it as what? Physical quantity. Physical quantity are divided into two categories. There are two categories of what? Physical quantities. Category ya kwanza inaitwa, this is the category number one, it is called the fundamental quantities. Chini ya fundamental quantities andika definition yake hivi kwamba fundamental quantities are the quantities of measurement. Ni hapa, copy hapa. Are the quantities of measurement which cannot be expressed in terms of what? Of other quantities. Hizi ni aina ya quantities ambazo hatuwezi tukazielezea kwa kutumia quantities nyingine. Utanielewa tu. Utanielewa tu, ngoja nikuelezea. Tumesema physical quantities. Tumesema ina type ngapi? Ziko mbili. Kuna fundamental quantities, na pia kuna nini? Kuna kitu kinaitwa derived. Sasa wengine wanataka kwamba hii ni scalar. Sasa wewe au mengine achana nayo haya. Nitakuchanganya. Quantity. Tunazo hizo type mbili. Sasa tunapoongelea fundamental quantities, tumesema tunaongelea ni quantities zile ambazo hatuwezi tukazielezea kupitia quantities nyingine. Na tumeongea kwamba quantity zile physical quantities ni vile vitu ambavyo tunavipima. Kwa mfano mmoja wapo wa fundamental quantities, tukisema time, hatuna njia nyingine ya kuelezea time nje ya kutumia second au minutes. Hauwezi kuelezea times in term of length, yani hauwezi kutumia length kama centimeter afu unaelezea muda. Muda sasa saa ngapi? Centimeter 20 na point ya, haiwezekani hiyo. Sasa vile vitu ambavyo huwezi kutumia vitu vingine kuvielezea, hizo ndio tunaziita fundamental quantities. Kuna time, kuna length, kuna mass na temperature. Hivyo hatuwezi temperature, hii temperature, hii time, hii length, hii mass.
Hivi vitu hatuwezi tukavielezea in term of nini, of other quantities. Lakini kwenye hii derived quantities, nataka unielewe hapo. Kwenye derived quantities, tukifika kwenye derived quantities hizi tunaweza tukazielezea tukichanganya hizi fundamental quantities. Tunaweza tukazielezea kwa mfano tunapoongelea speed ya gari au ya mtu au ya mnyama, tunasema anakimbia 20 meter per second, au gari linaenda 80 kilomita per hour. Per hour inaandikwa hivi. Sorry, ngoja niandike vizuri hivi. Kilomita per hour. So hapo unaona tumetumia length alafu tumechanganya na time. Maana yake tumeelezea hii quantity ya speed tumetumia length alafu tumegawanya nini na time. Kwa hiyo tumeielezea hii quantity kwa kutumia other quantities, but fundamental quantities hauwezi ukazielezea kwa kutumia other quantities. Nadhani mpaka hapo umenielewa, nadhani nimeeleweka. Kwa form 1 kidogo nakupogi ngumu kuelewa, lakini cha kufanya hapo lazima uelewe. Usipoelewa, usipokalili hivyo utafeli. So hakikisha hivyo unaielewa hivyo nilivyoelekeza. Yani fundamental quantities hatuwezi tukazielezea kupitia other quantities. Sasa hii table hapo ambayo nakuelezea muda ule ilikuwa ni table ya fundamental quantities. So kama uliandika kwenye ile physical quantities tutakuwa tulikosea. Hii table ni table ya fundamental quantities. Kwa mfano length, mass, time, current hatuwezi kuielezea in terms of what? Of other quantities. Kelvin ambayo ni temperature na amount of what? Of substance, it is always expressed in a mole. Sasa hichi kitabu chenyewe kimetumia vector and scalar, lakini vitabu vingine ukiangalia kitabu cha Oxford form 1, ukiangalia vitabu vya vingine vyote vya form 1 vya zamani kidogo ambao wachana na tai vinatumia derived quantities. Kwa hii vector and scalar ndio ile derived ambayo tumeiongezea kwamba ni derived quantities. Anapoongelea kwamba ni vector maana yake, au anapoongelea kwamba ni scalar, anapoongelea kwamba ni vector it has what? Direction. Kwamba ukiongelea kwamba scalar ni kwamba ina magnitude and what? Direction. So nani hivyo nisikuchanganye sana sababu hapa tuko form 1, sababu mara nyingi nishazoea kufundisha form 5. Sasa sije tukaanza kuvunja vitu kama hivyo form 5 au form 1, anaanza kubaki anashangaa, kama mambo ndo yako hivi du, basi mimi nishashindwa physics. No, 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 usiseme hivyo. Physical quantity can further be classified into their vector and scalar. Na hapo kwa makini sasa, unapoongelea scalar, unapoongelea vector, what is it? So unaweza ukaiandika hapo kwenye summary yako kwamba what is the vector quantities? Vector quantities are those quantities that have both magnitude and direction. Naposema kwamba hichi kitu ni vector, kwamba hii value tumepewa ni value ambayo ni vector. Napoongelea vector ni vitu fulani ambavyo hivi achana navyo kwa level form 1, form 5, form 6 kule wanaelewa. Kwa hiyo utakuja kusoma ukifika form 4. Form 4 pale utakuja kusoma vector, utakuja kuelewa vizuri what is the vector quantities. Kwa hiyo tukiongelea kitu ambacho ni vector kwa level ya form 1, jua kwamba ni kitu ambacho waga nauliza kwenye mtihani hiki, kwa hiyo lazima ukishike. Vector quantities have both magnitude and what? And direction. Have both what? Magnitude and direction. Hivyo viandike, vector quantities have both magnitude and direction. Scalar quantities. Scalar quantities, maana nasema magnitude and direction, mtu mwingine aelewe. Maana yake tukisema hii kwamba hichi kitu kina ni quantity ambayo ni vector, maana yake kinaweza kikatuambia kwamba hii body ilikuwa ina move inaelekea wapi na ilikuwa inatembea kwa speed gani. Kwamba ilikuwa inaenda kwa speed ya kilomita 30 kwa saa moja na ilikuwa inaenda upande wa kulia. Lakini scalar yenyewe inakuwa na quantity tu, haitoi direction, ina magnitude tu but haitoi nini? Direction. Kwa scalar have magnitude but no direction. Kwa mfano tukisemeje? Kwa mfano tukisema hata urefu tu wa meza. Urefu wa meza ni sentimita 20, sentimita 30. This is the scalar quantity. Scalar what? Scalar quantity.
Sababu gani? It only give us what? A magnitude, but haitupi direction. Sasa hivi vingine ni vitu ambavyo vya kawaida. Kwa vitu vya msingi pia, ili table ile hapa inaelezea vitu kwamba hiki ni scalar na hiki ni quantity. Kwa hiyo unaweza kucopy ili table, na kwa form 1 hamna njia nyingine ya kuishi form 1 nje na kukariri. Yaani form 1 njia ya kuishi pekee ni njia ya kukariri. Usipokariri form 1 uta experience kufeli ambako hujawahi kufeli kwenye maisha yako. Kwa hivyo vitu hakikisha unachora hiyo table vizuri hapo kwamba huu upande huku ni vector, hizi ni vector quantities. Example of vector quantities are force. Force inatupa direction kwamba hii force ilikuwa inaenda kulia au inaenda kushoto. Displacement, acceleration, velocity. Huwezi kalili tu hivyo hivyo kuzielewaga mbele ya safari mambo yanavyozidi kuendelea. Tutakuwa tunaelewa kwamba force ni nini sasa. Hiyo tukiongelea velocity tunaongelea ni nini? Velocity au kuyakuta form 2. Ndio kuelewa kwamba velocity ya kumbe ndio hiki tulikuwa nakisemea. Acceleration hizo tutakuja kuzikuta kule form 2 kwenye Newton's law of motions, tutazisoma zote. Unapoongelea mambo ya momentum tutayakuta, magnetic fields tutazikuta hizo form 2, electric fields tutazikuta form 3 na mambo